Vipi?
Poa sana, ni Ali kutoka Ukunda.
Nipe story ya kwako kakangu.
Mimi nafikiri ni vile tu nilikuja nikapata msichana nikampenda nikamwamini sana, lakini ilifikia wakati wa kuwa ananidanganya kwamba yuenda shule, kumbe ilikuwa ni starehe tu, alikuwa anaenda akifanya town, akitoka kule anarudi anakaa kwa nyumba.
Mhm. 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 Mhm.
So mimi nikaa nang'ang'ana nafanya kazi nikifikiria nimepata mwenzangu ambaye labda tungejengana kimaisha.
Alikuwa anaenda shule unamaanisha nini? Secondary ama college?
So, alikuwa college, maanake alinidanganya kwamba yeye amesomea medicine, lakini ilifika wakati ambapo baada ya miaka 2 nikiwa nimerudi kutoka Tanzania, nikataka labda tukae pamoja nijue mipangilio yake hasa ni ipi.
Okay. Uh-huh. Mm. Yeah.
Lakini sasa nilipokuja nikaanza kufuatilia hata vitabu zake, nikapata hakuna mahali ambapo labda mtu unaweza sema anaenda shule, kuna notes ameandika nini, vitu kama hizo.
Mm.
So nilipoanza kufuatilia kwa karibu sana, tukaja tukakosana, lakini nikaja kugundua hata ile shule hakuwa anaenda, ni pesa.
Nani alikuwa anamlipia karo ya shule?
Anyway, mimi nilikuja muamini, maanake pesa ambazo nilikuwa nimeweka za kujenga nyumba nikampa kwamba asomee, maanake alidai yeye ni yatima, lakini hakuwa yatima.
Mm. Okay. Na ilikuwa kwa si yatima. Ali, mlikuwa mmeketi kwa muda gani?
Anyway, tulikaa naye kwa muda miaka 3, lakini tulikuja achana.
Na huyu miaka 3 huku waijua watu wa kwao nini nothing, dadake nani?
Sasa ilikuwa ikizaazaa, maanake kila tukipanga kwenda kwao ilikuwa ni mambo ya kuwa mgonjwa nini. Kumbuka hata kuna wakati tulikuja tukaenda kwao, wakati alidai mtoto amekufa, amejifungua mtoto amekufa, lakini ilikuwa ni kama ni kitu walicheza tu, ilikuwa ni mambo ya mzaa mzaa, walichimba shimo akadai ni kaburi ambalo alikuwa kaburi, kunidanganya, maanake mimi mwenyewe sikuwa karibu.
Mhm. Mhm. Ilikuwa kwa anadanganya ni mimba nani yako, mtoto ameaga, mtoto wenyu.
So alinidanganya mtoto ameaga, kumbe hata hakuwa ni mtoto, ni kama ilikuwa ni mambo tu ya kutaka kuficha ukweli fulani.
We?
Ndio hivyo sasa, wanawake wanaposema kwamba wanaume wanawatesa.
Huyu ni criminal. So ulipogundua kwamba ana mipango ya kando, ni mrongo, ulifanya nini?
Anyway, nilikuja nikakalishwa na wazazi nyumbani, tukajaribu kusuluhisha, lakini nilipompa chanzo nyingine nikaona mchezo ni ule ule.
Mm.
Manake alikuja shika mimba ambayo haikuwa yangu na akanidanganya naenda interview, kumbe anaenda kutoa mimba. So mimi nikaamua wacha ishe, lakini nashukuru nilipata mtu ambaye ananielewa na sasa tunaendelea vizuri.
Wa? Pole ndugu yangu.
Nishapoa.
Asante, tuko pamoja.